Sehemu pekee ambayo unapata habari za kiburudani kila wakati basi ni hapa Zedee Media. Ndio sehemu pekee ambayo unapata habari za kiburudani zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Kwa hivyo kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinomanoma. Bwana, mahusiano ya kimapenzi kwa mastaa hapa Bongo hayadumu kwa muda mrefu kama jinsi ambavyo tunafahamu. Kila mtu ana maslahi yake ambayo anayapata pindi ambapo anakuwa katika mahusiano na mtu fulani. Tumeshuhudia mahusiano ya mastaa mbalimbali hapa Bongo amekuwa ikivunjika kwa sababu kila mmoja ana maslahi fulani au ana kitu ambacho anakitarget kwa mtu fulani, ndio maana amemdeti akawa naye katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini bwana, kuna utofauti. Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond wao wamekuwa wakiachana, lakini wanarudiana mara nyingi sana. Na hiyo tumekuwa tukishuhudia mara nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Wamekuwa wakionyeshana jinsi gani ambavyo wanapendana na kila mmoja anamhitaji mwenzake katika maisha yake. Na hiki ndio kitu ambacho kinahitajika. Lakini pia ukiangalia katika historia, yani katika mahusiano ya mzee mzima Diamond, mtu ambaye amedumu naye kwa muda mrefu sana zaidi ya wote basi ni bibi Zari the Boss Lady, na kila mmoja anafahamu hilo. Ijapokuwa kuna baadhi ya watu ambao katika hili watabisha, lakini ukiangalia mpaka sasa mahusiano ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady yanatimiza hadi miaka 7 kuelekea miaka 8, kwa sababu Diamond alivyokuwa na Zari the Boss Lady waliweza kuishi kwa muda wa miaka kama miwili hivi kuelekea kama mitatu, ndo akampata Tiffah, na mpaka sasa Tiffah ana miaka 6. Kwa hivyo toka Diamond amekutana na Zari the Boss Lady mpaka sasa inafika zaidi ya miaka 7 kuelekea miaka 8. Kwa hivyo inaonyesha kabisa kwamba mahusiano ambayo imedumu sana ya Diamond ni yeye pamoja na bibi Zari the Boss Lady. Wamedumu kwa muda mrefu na wamezidi kulijenga penzi lao licha ya kwamba kumekuwa na changamoto mbalimbali katika mahusiano yao, lakini wamekuwa wakidumu kwa muda mrefu na kuwa pamoja, kitu ambacho kinafurahisha, lakini pia kitu ambacho mashabiki wengi wanakipenda sana. Of course, ukiangalia katika mitandao ya kijamii, mwanadada ambaye ni Zari the Boss Lady ndiye ambaye mara nyingi sana watu wamekuwa wakimchagua kwamba anafaa kuwa na mzee mzima Diamond, tofauti na warembo wengine ambao mzee mzima Diamond amekuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi. Hatujasikia mtu akisema kwamba bwana, tunahitaji mzee mzima Diamond awe katika mahusiano na bibi Tanasha Donna au Hamisa Mobetto, hawa watu ambao waliweza kuzaa nao, hapana. Lakini mara nyingi sana tumekuwa tukishuhudia comment za mashabiki wengi, wao wanatamani kuona kwamba mzee mzima Diamond anaishi na bibi Zari the Boss Lady, wanafunga ndoa na maisha yao yanakuwa safi sana kwa upande wao. Lakini bwana, tunafahamu kwamba mwezi wa pili bwana ni huu hapa unakaribia, na mwezi wa pili zile tarehe za mwanzo mwanzo kumi na hivi, basi mambo yanakuwa ni safi sana, inakuwa ni siku ya wapendanao duniani, na kila mmoja anasubiria kwa mkubwa zaidi kuona kwamba siku hiyo ya wapendanao inakuwaje, lakini ni kwa wale tu ambao wanapendana. Kwa hivyo kama una mtu wako ambaye unampenda, unamthamini na unatamani kumfanyia kitu, basi ni hiyo tarehe, na kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi kuona kama kitu gani ambacho tukifanya hao mastaa ambao tunakubali kama Bibi Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond kwamba siku hii watafanya kitu gani, na kila mmoja ana surprise ambayo ameandaa kwa ajili ya mwenzake. Na Bibi Zari the Boss Lady amefunguka ujio wake kuja Tanzania hivi karibuni kwa ajili ya hilo swala, na anasema kwamba ni miaka mingi sana hajaweza kusherehekea na mzee mzima Diamond kwa pamoja, na pia hajaweza kufurahia siku ya wapendanao duniani akiwa na mzee mzima Diamond. Ni miaka mingi sana imeweza kupita, na ukiangalia ni kweli kwa sababu toka Diamond pamoja na Zari the Boss Lady waanze kutengana ni muda kidogo umeweza kupita. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni la kweli kwamba hawajawa katika mahusiano ya ukaribu ule wa ndani kabisa kwa muda mrefu. Ni watu ambao wanakutana tu kwa muda labda wiki moja, wanaachana, baada ya miezi mingine michache pia wanakutana na vitu kama hizo. Kwa hivyo kitu ambacho Bibi Zari the Boss Lady amekizungumza ni kwamba hivi karibuni anatarajia kuja Tanzania katika siku ya wapendanao duniani, kitu ambacho amekiandaa kwa ajili ya watu ambao anawapenda. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo ameviandaa kwa ajili ya watu ambao yeye anawapenda, na moja kati ya watu ambao anawapenda basi ni mzee mzima Diamond. Ndio maana akasema kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo natamani kuvifanya katika siku hii ya wapenda nao. Tunafahamu kwamba miaka kadhaa iliyopita Bibi Zari the Boss Lady aliwahi kuposti ua jeusi na kuandika ujumbe mrefu. Hii ni story ambayo kikweli inafahamika na sio story ngeni kabisa kwa mashabiki walio wengi ambao wamekuwa wakifuatilia sana Zedee Media kwa muda mrefu. Bwana Bibi Zari the Boss Lady amekuwa akionyesha mahusiano yake waziwazi, na pia ni mtu ambaye ukimuuzi huwa mara nyingi sana hazungumzi, lakini ukiona amezungumza hujua hahitaji tena mahusiano na wewe au hahitaji mazoea na wewe. Kitu ambacho kilitokea ni kwamba Diamond aliweza kuzaa na wanawake tofauti tofauti kama Hamisa Mobetto na Tanasha Donna, lakini wa kwanza alikuwa ni Hamisa Mobetto, ambapo kitu hicho kiliweza kumuuzi kabisa Bibi Zari the Boss Lady, hivyo aliamua kuachana na mzee mzima Diamond, na ilikuwa ni mwezi wa pili katika siku ile ya wapenda nao ambapo yeye aliweza kuposti ua jeusi. Wengine huwa wanaposti maua mekundu kuonyesha kwamba ni upendo, yanaashiria upendo, lakini mtu akionyesha ua jeusi ujue kabisa hapo kuna kiza, yani kuna giza kubwa sana, hamna mahusiano wala hamna maelewano. Kwa hivyo Bibi Zari the Boss Lady katika mwezi ule wa pili katika mwaka ule ambapo waliweza kuachana, basi yeye aliweza kuposti ua jeusi na kuandika ujumbe mrefu kuashiria kwamba ameumizwa sana na mzee mzima Diamond. Na pia alizungumza kwamba alimpenda sana na kumthamini na alimpa kila kitu ambacho mzee mzima Diamond alikuwa anahitaji, kama jinsi ambavyo ilivyo katika mahusiano kwamba mnaweza kushare baadhi ya vitu na kufanya baadhi ya vitu na kusaidiana baadhi ya vitu. Kwa hivyo aliweza kumsaidia na kumpa support mzee mzima Diamond, lakini hilo Diamond hakuweza kuliona. Lakini pia tulishuhudia kwamba haijapita muda mrefu Diamond aliweza kuomba msamaha kwa Bibi Zari the Boss Lady kwa kumtuma Babu Tale kwenda kule Afrika Kusini kwa ajili ya kumsawazishia mzee mzima Diamond ili aweze kurudiana na Bibi Zari the Boss Lady. Na tunashuhudia kwamba swala hilo liliweza kuzaa matunda baada ya muda fulani hivi, tukashuhudia kwamba Bibi Zari the Boss Lady anakuja Tanzania na wanakuwa tena karibu na mzee mzima Diamond. Lakini katika mwezi ule aliweza kuposti ua jeusi. Sasa kwa mwezi huu tena hatujui kwamba ataposti ua gani, lakini ameahidi kuwafurahisha watu ambao wanawapenda katika siku hii ya wapenda nao duniani. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akimsubiria kwa mkubwa zaidi Bibi Zari the Boss Lady kuja Tanzania kwa mwezi huu wa pili mwaka huu 2022. Bwana, katika hilo una maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Basi nikupe nafasi kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare. Utakuwa umetisha ile kinoma noma.